Alexander TV for professional update.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi ni Makano, upande shabu upande chuma, ukistuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV niko na Deck Real aka Mr. Antena. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakuja kuzungumza naye kuhusiana na ili na lile ambalo linaendelea hapa nyumbani kwetu. Utakwenda kuelewa ni kitu gani au ni taarifa ipi ambayo Deck Real amewaletea siku ya leo hapa watazamaji wa Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kwaje mzee wangu?
Safi, ni aje?
Safi, kwema. Familia inaendeleaje?
Kidogo. Namshukuru Mungu fundi kupo.
Yeah. Deck Real hatuja kuzoea, tumeona kidogo umekuwa kama mnyonge fulani. Shida nini mzee wangu?
Ya, kuna emergency imejitokeza ambayo iko sawa kiakili.
Ndio. Yeah, labda tungetamani tuelewe ni emergency gani ambayo imejitokeza.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuweza kuwatangazia wadau, mashabiki zangu, lakini pia jamii nzima kwa ujumla na wote wanaonisupport.
Ndio.
Bila shaka najua wote mlikuwa mnatarajia shughuli yangu ya tarehe 31 kuwa itakuwepo, na nilikuwa na uhakika na nikawahakikishia kuwa ipo.
Ndio.
Lakini nipende kuwajuza kuwa na masikitiko makubwa mimi pamoja na timu yangu kuwa kesho haitowezekana kuweza kupata tena ukumbi kwa sababu ambazo walioomba ukumbi kabla yetu tuseme walisumbua, walijichanganya, walivunja utaratibu, walienda kinyume na utaratibu ambao unatakiwa. Na kutokana na tatizo hilo limeattack au limeaffect tarehe yangu ambayo ni tarehe 31, na maanisha ambayo ni kesho.
Ambayo ni kesho. Ndio.
Jana waliomba ukumbi jana, walioperform, waliopewa ukumbi wa jana na walioshiriki jana kwenye ukumbi walikwenda kinyume na utaratibu na kupelekea mpaka mimi kunyimwa kibali cha kushiriki, cha kuperform kesho. Yeah. Nachoweza kusema ni kwamba niombe radhi, inauma sana. Mimi mwenyewe imeniuma sana pamoja na timu yangu, tuna majonzi makubwa.
Ndio.
Lakini pia nipende kusema kwa heshima na brandi nilionayo, lakini pia kwa kuheshimu mashabiki zangu, kwa kutambua mchango wao katika sanaa yangu, kwa kutambua mchango wao toka nimeanza muziki wangu mpaka leo, nimeona si vema kama nitafanya shughuli yangu nje na sehemu ambayo ni salama kama Youth Center, kwa sababu ile ni sehemu yenye brand, ni sehemu kubwa na yenye kuwaheshimisha mashabiki zangu wote ambao wametoa michango yenu.
Ndio. Ndio.
Na nipende kuhakikisha kuwa kwa mujibu wa serikali nilivyoongea nao na walivyoniambia, walisema kuwa watanipa muda, niwape muda pia wa kuendelea kupambana na ile ambayo ilijitokeza jana kwa ambao waliomba kibali jana na ambao walizingua jana.
Ndio.
Wanapambana nao, wakimalizana nao mimi watanipa kibali ndani ya siku zijazo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu ambao mmetoa michango yenu, mmenichangiza, mashabiki zangu ambao mmeniheshimisha, sitopenda kuperform, aidha sitoweza kuperform sehemu tofauti na ukumbi kwa sababu nawaheshimu sana. Nawaheshimu sana na naheshimu pia mchango wenu katika muziki wangu. Lakini pia kulinda brand yangu, nitaendelea kuwahimiza kuwa tusubiri pale mpaka pale tutakapopewa kibali, tutakaporuhusiwa, ndipo tutakapoweza kuwataarifu tarehe husika ambazo tutakutana tena pale Youth Center.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio. Ya, pole sana kwanza mzee wangu.
Asante.
Pia pole kwa timu nzima ya Midoshi.
Yeah, kwa niaba ya timu pia tushapoa.
Ndio. Ya, tungetamani kuelewa kuhusiana na wale ambao wamejitolea kuhusiana na kadi zao walilipia. Vipi kuhusiana na hao ambao walilipia kadi zao na walitarajia kesho waje kuenjoy na msanii wao siku ambayo ulikuwa kwenda kuzindua EP yako, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Labda una kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Nachoweza kuambia ni kwamba wawe wavumilivu, lakini wasikatike moyo kwa sababu shughuli lazima itafanyika na eneo husika ni Youth Center.
Au badili.
Ingekuwa siwezi kubadili, eneo husika ni Youth Center na siwezi kuchange kwa sababu mimi naheshimu sana mashabiki zangu.
Ndio.
Sijawahi kuandaa kitu kwenye bar. Yaani sehemu zingine tofauti na area ya pale, maki ile area ndio yenye usalama zaidi. Mimi sitaki kufanya kitu ambacho watu wengine wanafanya. Yaani sitaki niwapeleke mashabiki zangu, waheshimiwa wangu sehemu tofauti na ambayo yenye usalama sana. Hivyo nipende kusema kwamba tayari budget ilikuwa ishapigwa. Tayari vitu vilikuwa vishanunuliwa, Vyakula ambavyo vinachukua muda, maji ambayo sio ya bombani.
Ndio.
Kuna vitu mbalimbali vilikuwa vishachukuliwa tayari, vishalipiwa, yani tuseme kila kitu kilikuwa kimeshakuwa tayari mpaka yani kesho ndo tuna
Kilichokuwa tunasubiriwa ni watu kuvaa nguo tu na tuingie kwenye ukumbi.
ni watu tu kuvaa nguo zao na kuingia pale huko. Yes, kilichokuwa kinasubiriwa ni kuvaa nguo na kuingia ukumbini pale na kuanza kufanya shughuli zetu.
Ndio.
Yeah.
Lakini mambo mengine yote ya kununua yalikuwa tayari.
Mambo mengine yote yalikuwa yameshafanyika, kila kitu mpaka muda unavyoongea na wewe. Kwa hiyo mashabiki wote ambao walitoa mchango wao, walinichangiza, wao wavumilivu, shughuli yetu itafanyika eneo salama na watakuwa salama, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Tutawajuza tarehe husika ndani ya mwezi huu wa kwanza.
Ndio.
Yeah.
Ya labda kwa upande wako unahisi kufanya sherehe tofauti na tarehe ambayo ulikuwa umeipangilia ambayo ilikuwa ni 31, na tunaelewa kwamba ni tarehe ambazo kila mtu anakuwa na vibe kwa sababu kesho yake anakwenda kuona mwaka mpya, na sherehe ya Deck Real ilikuwa inafanyika usiku, ambapo usiku wa kuamkia mwaka wa 2025 ungetukuta tupo kwenye ukumbi tuna enjoy na wewe pale mzee wangu. Labda wewe inaweza ikaua vibe kufanya tofauti na tarehe ambayo ulikuwa unaipangilia.
Sidhani kama itakuwa vibe, lakini nafikiri wote mimi na mashabiki zangu wote tulikuwa tumetarget tarehe hiyo tarehe 31. Lakini kwa kuisha tokea emergency kama hiyo, na wote tunatembelea serikali. Hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria, hakuna mtu ambaye yupo juu ya serikali.
Ndio.
Na kila mtu anajua ukumbi wetu sasa hivi una mazingira magumu sana kuupata. Na unapoupata na unafanya mistake, basi ujue unawazuia hata watu wengine ambao watakwenda kuomba ukumbi kesho. Mfano mimi nikikosea leo, nimepewa ukumbi leo nimekosea, basi nitamzuia mtu ambaye ataomba ukumbi kesho na kesho kutwa.
Mtu akiwa ameenda tofauti na makubaliano ambayo alikubaliwa kule kwa kuomba kibali.
Yes, ukienda tofauti na kibali unavyosema wewe sasa ukafanya tofauti na vile ambavyo umetaka kufanya kwenye ukumbi, basi ujue umemzuia hata mtu mwingine kufanya shughuli yake. Ndio kama mimi nilivyofanyiwa.
Shughuli yake. Ndio.
Yeah.
Ya poleni pia. Tutazidi kuwapa pole kwa sababu ni kitu ambacho hakipendezi.
Asante, tushakula. Yeah, kikweli.
Ndio. Ya labda na kipi chochote kile ambacho tunaweza kuambia mashabiki kuhusiana na changamoto kubwa hii hapa ambayo imekwenda kukuta timu nzima Midoshi pia pamoja na Deck Real.
Cha kuambia ni kwamba cha kuwaomba wao wavumilivu.
Ndio.
Shughuli yetu itafanyika. Ndio kitu pekee ninachoweza kuambia kwa shughuli yetu itafanyika sehemu salama. Kwa sababu ingekuwa ni issue ya batu tungeshafanya kitambo, ingekuwa ni easy sana kufanya.
Ndio.
Lakini hatutaki huko. Kwa heshima yao, kwa kulinda brandi yao, kwa kulinda brandi yangu pia. Tunaomba wavumilivu, ukumbi utapatikana, tutaperform, tutafanya vizuri kwa amani na usalama.
Ndio.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia neno lolote la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu.
Waendelee kusikiliza Alexander TV, waendelee kufuatilia, waendelee kusubscribe. Alexander TV ni TV ya nyumbani, TV ya familia pia.
Ndio.
Alexander TV for professional update.